Na tatizo, na matatizo mengi yanatokana na nyumbani. Kwa hivyo naomba wazazi muweze kutusaidia ili tuweze kuwalelea watoto kimasomo, sio kinidhamu. Kwa mfano, wazazi wengi hawana time na watoto wao. Wazazi wengi mnaenda out, na wakati mnapoenda out mnaenda na watoto wenyu, wewe unawaweka kando, wewe unakunywa pombe upande ule. Unaona hao watoto watalearn hayo, watalearn hizo tabia kutoka kwenyu. Kwa hivyo tushirikiane wote ili tuweze kukuza wanafunzi ambao watategemea siku zijazo.
Tunaomba wapewe ile nidhamu ambayo tumewafunza hapa, na hiyo nidhamu itakuwa mzuri sana, kwa sababu tunasikia kuna mashule ambayo watu ambao wanachoma, watoto ambao wanachoma mashule, lakini watoto wetu hapa tumewafunza kwa njia mzuri sana. Walimu wetu ni wazuri, walimu wetu wameonyesha nidhamu kubwa sana na kwa watoto wetu na hata kwa jamii, mpaka kwa hii community. Hii shule imesomewa na watoto ambao ni slums, lakini hii shule itatoa ma president, itatoa magavana, ma doctors na itatoa mpaka ma lawyers. Kwa hivyo tunaomba wakifika pale isiwe kama unajua tulikuwa na kuna shule ambaye walimu pengine na pia wazazi wetu tunaomba wawe wakifunza watoto wakienda sekondari, kwa sababu unaona sasa kama ile shida ambayo ilitoka kwa utumishi, hatutaki kuona hiyo shida kwa mashule zetu.
Walimu wamekuchungia, hata unakuwa na amani wakati yako shuleni kuliko nyumbani. Tunaomba wazazi msiende kudilute kazi ya walimu. Wacha mtoto umchunge vizuri, umrudishe August 28th, wanafungua 24th, akiwa salama salmini. Ile nidhamu walimu wameshikilia hapa shuleni, tafadhali twendeni tuishikilie, tuchunge watoto wetu. Kama vile mwakilishi wa MP amesema, kuna maadui wengi huku nje wa watoto wote, wa kiume na hata wa kike. Tuweze kuwachunga watoto wetu vizuri. Na wazazi tunawapongeza kwa kuwajibika na kushikilia shule hii. Nataka kusema hivi, kazi ya Madam Jane inaonekana hapa shuleni, na ninakubaliana. Wakati alijenga yale madarasa ya mabati, bado aliniambia, mimi watoto wamekuwa wengi, naenda kuweka structures za mabati. Na ujue Mungu anaonaga roho yako. Wakati wote alipokanyaga kuomba hivi ama haya madarasa, si Mungu alifungua mlango? Baraka zinakufuata dada yangu.
Amepea watu kazi, na kuna ile 30% kwa wale hawajui inapaswa kutoka nje. Ukienda pale county government utakuta Wakikuyu hapo. Susan Wangui Tamo, yeye ni Masai eh? Susan Wangui Tamo, si ni kuolewa ameolewa hapa na si amepewa kazi, alafu mnatuambia hapa one term. Wakisii wako pale wamepewa kazi, Wajaluo wako pale, hakuna kabila halijapewa kazi. Na kwa hivyo sasa gavana mwingine kama huyu mtatoa wapi? Tunataka kuajiri walimu wa ECD 200. Tunataka kuajiri rangers karibu 200. Tunataka kuajiri medics 200 na sasa ni kiongozi gani mwingine mnataka, honestly speaking? Si afadhali tuseme huyu ambaye tunamjua, tuseme two term, si ndio? Si tuseme two term. Si tuseme two term. Kwa hivyo naomba tu kwa upendo, tusiangalie ati ni basi gani imebeba mtu. Wachaneni na basi, si bora ufike. Kwani saa hizi mimi kutoka town mpaka hapa, mmejua ni gari gani ilinilete na si nilifika. Sasa nitaomba tuache kuangalia ile gari mtu wako, bora huyo mtu atufiki. Kwa hivyo kwa heshima napenda kuomba kwamba viongozi wetu tuwasupport, tuwapatie nafasi nyingine watufanyie kazi. Kama tunapoitana ndio wanaitika, si tuwapatie nafasi nyingine. Uzuri wake yeye haangalii ukabila. Nataka kuwauliza swali moja. Hii Mathariani hii secondary, kuna watu walikuwa hapo awali, sitaki kuwataja, walikataa kujenga hiyo secondary.
Kuna mtoto wa Kimasai hapo? Kwani wale Wamasai wote wako hapa? Wamasai wote wa Olpopongi hapa si wako kwa hiyo shule? Alafu mtu akatae kujenga ati kwa sababu hakuna Wamasai, na mnasema hao ndio mtapea kura, shindwe. Tunataka yule mtu atashikilia elimu ya watoto wetu, mtu ambaye hana ukabila. Mama angekuwa na ukabila hangejenga hiyo shule, si ni ukweli? Unajua kuna mmoja alienda kujenga shule kule ndani Katakala, na huko hakuna wanafunzi, madarasa yako na hakuna wanafunzi. At one time tulikuwa tunawaambia watuletee madarasa huku, sisi tuwapee wanafunzi, tubadilishane, maana shule imejengwa ndani na hakuna wanafunzi. Kwa hivyo tunataka viongozi ambao si wa kabila, maana kama ni kusema mambo ya fisi, sisi wote ni fisi, kwa sababu ni nani hana Mkikuyu ameguzana naye mahali? Tuseme tu ukweli. Nikianza na chairman hapa aniambie ukweli kama yeye si fisi nusu. Nikienda kwako ina hawa wote ni mafisi mnaona. Kwa hivyo kila mtu ni fisi. Tunataka viongozi ambao si wa kabila. Narok hii tukiweka ukabila tutakuwa tumekosea sana. Na hata wale wanasema hivyo wako na mafisi kwa nyumba. Kwa hivyo nitaomba tu embrace viongozi ambao wana embrace community zote, si ndio? Ndio maendeleo yapatikane.